Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli. Kama kawaida, baada ya kumalizana na video ya maeneo ya Buguruni, so sasa hivi tunaingia katika zone ya pili ya Vingunguti. Japo katika video ya Buguruni pia tulimalizia katika viunga vya Vingunguti, lakini specially ilikuwa ni kwa sababu ya Buguruni. So leo tunaingia katika zoni ya Vingunguti ambapo ni zoni maarufu sana kwa sababu ni katika Vingunguti ambapo kunapatikana machinjio makubwa jijini Dar es Salaam ambapo yanalisha pengine Dar es Salaam labda na maeneo ya mkoa wa Pwani. So ungana nami mpaka mwisho nikiendelea kuichambua mitaa hii hapa ya Uswahilini ya wenyeji, ambayo ina historia na tajiriba na hadithi nzuri za kusisimua, na kutakasa hisia zinaweza kukufanya uweze kukumbuka zamani zaidi. Yeah. Kama wewe ni mgeni kama kawaida yetu katika chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo nikiwa niko zangu pande za Vingunguti ambapo nitakupitisha hapa mpaka katika machinjio hayo maarufu ya Vingunguti. So ungana nami mpaka mwisho tukiendelea kutondoa utondozi katika viunga hivi hapa vya Vingunguti. Yeah. Lakini pia usisite kushare nasi story gani ambayo unaikumbuka, mambo gani ambayo yako very interested na Vingunguti ambayo wewe umewahi kukumbana nayo, ushawahi kuishi Vingunguti, yep, na hadithi nyingine kama hizi. Tuandikie hapo chini tusome na sisi. Yeah. Miaka ya nyuma Vingunguti ilikuwa katika hali gani, ikiwa mwaka huu 2025 inaonekana hivi, pia itakuwa vizuri sana sisi tukaweza kujua magenzi. Yeah. Vingunguti ni katika sehemu ya jimbo la Ilala, ya wilaya ya Ilala tunaweza tukasema, lakini hili ni jimbo la Segerea if I'm not mistake. So ni jimbo ambalo ni very strategic. So usiache kutuandikia hapo chini. Yeah. Mtaani kwako ndo huku, andika hapo chini sisi tuweze kujua ni mitaa ya aina gani hii. Kwa nyuma hapo ni kiwanda hicho. Kiwanda hicho if I'm not mistake ni kiwanda cha plastiki. Bidhaa za plastiki if I'm not mistake. So unaweza ukanisahihisha hapo chini kama labda nitakuwa nimeenda mrama. Hicho majengo hayo marefu ambayo unayaona hapo nyuma, nadhani unayaona. Yeah. So ni kiwanda cha plastiki. So Vingunguti ina majina kadhaa ambayo unajua: Vingunguti kwa Simba, kwa Dumbalume, Vingunguti viwandani, Vingunguti Machinjioni. Yeah, ndio maeneo ambayo mimi nayafahamu. Kama kuna Vingunguti zingine pia unaweza ukatuandikia hapo chini, ili tuweze kufahamu na sisi mambo gani ambayo yanapatikana katika neighborhood hizi hapa za Uswahilini kwetu ambako watu wengi ndio tunaishi, yeah, na ndio tumekulia huku, ambazo ziko very interesting sana. Kwa mfano kama huu mtaa unaitwa Vingunguti Mabucha. Yeah, huu mtaa unaitwa Vingunguti Mabucha. So unaweza ukaona.
Pata maji safi na salama kabisa ya kunywa. Maji baridi na maji moto yanapatikana kuanzia nusu lita na kuendelea.
Yeah, kuna chikishi. So kama ni mtaani kwako huko tuandikie hapo chini. Kuna sehemu kunaitwa Kijiwe Nongwa huku, Kiembe Mbuzi. I think Kiembe Mbuzi. I think. Yeah, na maeneo mengine. Kijiwe Nongwa ndo kwa yule mwanadada muongeaji sana anaitwa Zai Kijiwe Nongwa ambaye sasa hivi yupo, I think yuko Clouds. Yeah, amepata shavu I think. Kijiwe Nongwa anaitwa Zai Kijiwe Nongwa. Yeah, ndio hii Vingunguti. So ni sehemu ambayo inafahamika sana. Yeah. So twenzetu.
So hapa tuanze upande huu ambako ndo kuna hilo bucha ambalo linalisha Dar es Salaam na maeneo ya pwani. Yeah. Kwa machinjioni, sio bucha, ni machinjio. Yeah. So tuweze kuona. So hivi hapa ndio vinavyoonekana Vingunguti mwaka huu hapa 2025, ikiwa ni mwezi wa 9 huu hapa. So unaweza ukaona maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam yanafanana, hasa katika stendi. Stendi zote utakuta wafanyabiashara ndogo ndogo wakiwa wametamalaki hapa na pale. Hata hapa unaweza ukaona, unaweza ukapata bidhaa nyingi za nyumbani za vyakula ya sababu ni ndio utamaduni tunaweza tukasema. Ukija Dar es Salaam, wakazi wengi wa Dar es Salaam ni watu ambao wanapenda kununua chakula cha leo. Ya, ni mara chache sana, yani ni wachache sana katika wakazi wa Dar es Salaam wanaonunua chakula cha wiki, ni wachache. Wengi tunanunua chakula cha leo. So ndio maana unaweza ukakuta mambo kama haya ya bidhaa zimetamalaki kila pahala, ni kwa sababu ya hiyo fact. So unaweza ukaona mwenyewe. Aha. Hiyo ndio sababu ambayo inapelekea iwe hivyo, lakini nchi zingine na miji mingine watu wengi wananunua vyakula vya wiki sometime. Ndio maana unakuta kama mji kama Lusaka unakuta nini zimetamalaki, tunaita Walmart na supermarket mbalimbali zimetamalaki. So hayo machinjio ndio haya huku upande wangu wa kushoto unaweza kuyaona. Ndio machinjio ambayo ni maarufu sana na ni makubwa, ambayo yanalisha si tu Dar es Salaam bali hata baadhi ya maeneo ya pwani ya. Hii hapa ni kanda namba 3 ambayo inahusisha Kipawa, Buguruni, Mnyamani, Vingunguti, Mnazi Mmoja, Minazi Mirefu. So hapa ndo machinjioni na hapa ndo soko la nyama choma la Vingunguti kama unavyoweza kuona. Kuna vitu vingi ambavyo vinauzwa hapa na unaweza ukaona hapo. Yeah, so kama wewe ni mpenzi wa nyama choma pia unaweza ukafika ukapata kula miogo kwa nyama choma na mambo mengine kama haya hapa maeneo ya nje ya machinjioni hapa. Yeah. Mimi sio mpenzi sana, sio mpenzi kwa kifupi wa manyama nyama. Lakini wewe kama ni mpenzi wa nyama basi unaweza ukafika ukaja ukapata hapa nyama choma. Yeah, so ndio hivyo. Lakini kwa huku hivi unaweza kuona watu wakiwa wanaangalia Mwananchi. Leo nakwambia siku ambayo narekodi video hii ni siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi. So unaweza ukaona kwa huku watu wakiwa wanaangalia. Hapa juu pameandika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, soko la nyama choma, kumbi la moto. Soko la nyama choma, kumbi la moto. Unaweza ukaona. So twenzetu tuweze kuona zaidi mambo gani yanapatikana. Hili ni soko la nyama choma, kumbi la moto. Huyu kumbi la moto alikuwa ni meya wa jiji la Dar es Salaam na ni diwani wa kata hii inaisi ya Vingunguti. Ya, anaitwa kumbi la moto. So kwa heshima amepewa soko hili la nyama choma limepewa jina lake. Ni jambo zuri, ni jambo zuri. So kama wewe mpenzi wa nyama choma unaweza ukafika Vingunguti ukaja kupata nyama choma. Ndio hapo. Tuendelee kuidadavua Vingunguti. Huku ndani ndio machinjioni. Unaweza ukaona yamejengwa machinjio ya kisasa kabisa. Lakini hapa kuna vichwa vya mbuzi, unaweza ukafika ukapata hivyo hapo vichwa vya mbuzi vinauzwa ukapata. So lakini hapa kuna zabibu, unaweza ukafika ukanunua zabibu ukala. Yeah, so leo nataka tuizunguke Vingunguti tuweze kuona. Nimekufikisha hapo katika hilo machinjio na soko la nyama choma. Machinjio na soko la nyama choma ambalo linapatikana katika maeneo haya hapa.
ya Vingunguti. So yeah, so twenzetu tuweze kuona. Yeah, so hiyo ndio Vingunguti 2025. Jinsi ambavyo inaonekana yeah, katika jiji hili la Dar es Salaam. Huku ndiko ambako tumetoka, unaweza ukaona kule ndio Vingunguti Machinjioni, na soko la nyama choma. Yep, so twenzetu huku mbele mbele tuweze kuona. Na hiki ni kituo cha daladala. Hapa kuna daladala zinazoenda Tabata kupitia barabara hii hapa kwenda Mnazi Mmoja Tabata, kupitia hapa Vingunguti Buguruni, yeah, mpaka Mnazi Mmoja au Tabata. So kwa ni sehemu ambayo inafikika sana. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa nyama choma kama nilivyosema, na unahitaji kwa mfano ukija Dar es Salaam au upo Dar es Salaam unahitaji kufika, basi panda daladala zinazotoka Mnazi Mmoja kupitia kwenda Tabata cha Ng'ombe au Kivukoni Tabata cha Ng'ombe au Zambagala Tabata, zinapita hapa. Utaweza kushuka pale Vingunguti na ukapata hizo nyama choma na mambo mengine kama hayo. Yeah. So wenzetu tuendelee katika eneo hili hapa la Mheshimiwa Omar Kumbilamoto. Hii barabara inaelekea huku, sijui actually inaenda wapi.
Usajili wa laini kwa gharama za kawaida. Usajili wa laini ya Tigo, laini ya Vodacom, laini ya Halotel, laini ya
Yeah. Kuna swala ambalo kila siku nakuwa nalizungumza kwenye video zangu kuhusu ufagiaji wa barabara. Jiji la Dar es Salaam, uongo zambi, wamejitahidi sana kuhakikisha barabara zao zinakuwa safi. Unaweza ukaona mwenyewe watu katika sehemu nyingi ambazo wanapita watu wakiwa wanafagia barabara. So ni jambo ambalo linapendeza na linatia moyo kwa sababu barabara zinakuwa safi. Sijasema zote, lakini nasema kwa asilimia kubwa. Kwa asilimia kubwa barabara nyingi za Dar es Salaam zinafagiliwa. Ila tu shida ni ile ile kwamba hakuna dustbini. Dustbini ndio zinatuangusha, sababu unapokosa dustbini, hata kama ukifagia manake haitachukua muda mrefu, watu watachafua. So mimi rai yangu ni kwamba halmashauri ya jiji ijitahidi. Jiji hili lina vitongoji vingi, lakini tukiamua tunaweza. Lijitahidi basi kuweka dustbini katika maeneo ambayo yanazalisha taka nyingi, masokoni, na maeneo kama haya. So
Tunaunganisha vifurushi vya muda wa maongezi na pia tunabandika glass protector na
hayo ndio maoni yangu. Maoni yako wewe yapoje juu ya jambo hilo, tukiwa leo tuko maeneo haya hapa ya Vingunguti? Andika hapo chini, mimi nitasoma comment yako. Lakini pia story gani unaikumbuka kuhusiana na Vingunguti Machinjioni na pale soko la nyama choma, pia andika hapo chini. Lakini usione tabu kuandika unatutazama kutokea wapi pia. Tunafurahi sana kusikia hivyo, kama uko Buza, uko Tandahimba, uko Masasi, uko Manhattan, uko Dublin, uko Queens, ama upo Ohio, ama upo Vancouver, Arumeru Mashariki, Chitoholi, yeah, mpaka huko tunaita Sirari, mpakani boda na Mombasa, kama Nairobi. Andika hapo chini basi tupate kufahamiana zaidi. Yeah, so twenzetu tuweze kuona mambo gani ambayo yanaendelea katika maeneo haya hapa ya Vingunguti na mabadiliko yake ambayo yanaendelea. Unaweza ukaona hii barabara nyingine huku ya zege, barabara nyingi za mtaa zimewekewa zege ili ziweze kupitika. Yeah. This is Vingunguti.
This is Vingunguti for you. Mbele yangu kama utakuona macho mazuri unaweza kuona kuna daraja hilo hapo mbele yangu. Tutalifikia ili tuweze kuliona wote kwa pamoja. Hilo daraja ni ambalo limepita juu ya SGR, sio inaendayo kasi. Kwa hiyo chini ya hilo daraja inapita SGR, juu ndio magari ambayo yanatoka huko Vingunguti yanaingia barabara kubwa ya Nyerere. So tunaweza kuona hayo ni yapo mengi, kuna hili, kuna Kipawa, majumba sita, yapo mengi. Kwa hiyo mojawapo ni hili hapa la Vingunguti. So twende tukalione, alafu kisha tutaangalia tunaelekea upande gani zaidi kwenda kuona mambo mengine ambayo yanapatikana katika kata hii hapa adhim ya Vingunguti ambayo inashikilia afya zetu na protini zetu, kwa kuwa hapa ndipo wanapochinjwa ng'ombe, mbuzi na kondoo ambao mara nyingi wanaliwa katika jiji la Dar es Salaam. So na pwani na maeneo ya pwani. Kwa hiyo ni unyama sana katika maeneo haya hapa. So twenzetu tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana katika viunga hivi hapa vya Vingunguti. Lakini naona ili daraja lenyewe limefungwa, sijajua shida nini hapa. Yep, labda tupande. Labda tupande tuweze. Hapo inabidi ushuke usukume. Yeah, so daraja limefungwa, sijajua kuna shida gani. Labda twende tuweze kuona kuna shida gani. Yeah, so kama unavyoweza kuona huku ndiko tulikotoka. Yeah. Shida sijui nini huko mpaka pamefungwa. Sijui kuna marekebisho ya nini kweli, I don't know. Yeah, lakini hiyo ndio Vingunguti wakuu. Yeah, jinsi ambavyo inaonekana 2025, huku ndo chini mtaani kabisa. Yeah. Kama unataka mbuzi pia wanapatikana huko. Sijajua kwa nini pamefungwa. Lakini ona kuna kazi. To be honest, sijajua kwa nini pamefungwa. Lakini hiyo ndio Vingunguti kama unavyoiona. Yeah. Unaionaje? Drop comment yako hapo chini. Tutajitahidi kusoma comment kadri tunavyowiwa. Yeah. Vingunguti for you. Yeah. Kule kote kule unaweza ukaona. Kama ushawahi kuishi huko unaweza ukaniandikia uliishi mwaka gani. Yeah. Lakini kuna huku pia. Yeah. Hiyo ndio Vingunguti wakuu for you. Hili ni daraja ambalo limekatiza SGR, kama unaweza kuiona treni ndio hiyo hapo. Inapita chini, unaweza ukaiona treni hiyo hapo. SGR ile pale. Yeah. Inakatisha chini.
Nadhani utakuwa umeiona. So ile inatokea Morogoro I think, kama sio Dodoma. Nadhani umeiona. So chini SGR, juu ndo tunapita sisi waendao kwa miguu. Yeah. So yapi maoni yako juu ya maendeleo haya hapa ya jiji la Dar es Salaam na maeneo haya ya Vingunguti? Yeah. Ukiangalia kwa kule mbali kabisa kule ni City Center, juu mbali kule unaweza kuona skyscrapers. Lakini huu ni uwanda wa Vingunguti na Buguruni kwa ujumla. Yeah. Tuendelee kutazama video zitakapofikisha viewers wengi, basi tutajitahidi tuweze kufika katika maeneo ya ku experience SGR. Yeah, unaweza ukaona hapo chini au mbuzi. Unaweza ukaona hapo chini mbuzi hao. Yeah, so kama unahitaji mbuzi unaweza ukafika hapo ukanunua mbuzi na mambo mengine kama hayo. Okay. Mambo mengine kama haya. Hili daraja limefungwa, sijajua shida nini. Yeah, so unaweza ukaona hii reli ya kwanza hapa chini ni MGR, afu ile ya pili pale chini ambayo ipo ndani ya uzio ni SGR. Yeah. Unaweza ukaona. Imefungwa na kuna marekebisho. Yeah. Kwa hiyo huwezi kukatiza hapo chini ukavuka kwa sababu kuna uzio, na hapo ni hatari sana, ni voltage kubwa sana ambayo inapita hapo. So hauruhusiwi kukatisha. Aha. Yeah, hapo chini hauruhusiwi kukatiza, ni voltage kubwa ya umeme. Yeah. So niandikie hapo unaonaje maeneo haya ya Vingunguti, ulishawahi kuishi huku mwaka gani na mambo yalikuwaje? Basi mimi ningependa kusikia kutoka kwako. Yeah. Hili ndo daraja lenyewe. Huku chini ambako nimekuja kutokea ni Nyerere Road ambako imeunganika barabara hii ya Vingunguti na barabara ya Nyerere au Pugu Road. Yeah. Ili daraja limefungwa hapa chini, kuna marekebisho kidogo yanaendelea, ndio maana pamefungwa. Hapo nimeona hapo chini kuna marekebisho, so that is why pako blocked. Hapa kuna karakana ya Bakhresa, kuna kama store maeneo haya, nasikia harufu ya ice cream ya hapa. So kama ni maeneo yako unaweza ukatuandikia hapo chini. Hapo bora upite huko. Hapana, hii kwa ajili ya watu wa basikeli nini, waenda kwa miguu. Ya, so unaweza ukaona hili sasa hii ndio shida ya nani, ya Bongo. Bongo bwana, sidewalk haziheshimiwi, na hiki ndio kitu ambacho mimi kinanikera katika mambo mengi ambayo yananikera katika jiji la Dar, sidewalk haziheshimiwi. Hili jambo liwafikie watu wa mamlaka waweze kulifanyia kazi kwamba sidewalk haziheshimiwi. Ya, yani watu wa pikipiki wanaharibu, yani sijui wanafanya, yani si hata sielewi wanakuwa wanawaza nini, sijui. Kama kuna mtu wa pikipiki anasikiliza hapo aniambie shida inakuwa nini mpaka wanakuwa waheshimu sidewalk, wana haraka ya kwenda wapi?
Yaani sidewalk Bongo, ukija Bongo kama wewe uliondoka zamani, ukija Bongo ukiwa unatembea kwenye sidewalk usijiamini na ukajimaliza, kwa sababu sidewalk Bongo sio kitu. Yeah, sidewalk wewe hata kama unatembea kwenye sidewalk ukiwa Bongo unakuwa tu kama fala. Aha, bado watu watakushambulia huko huko. Kwa hiyo uwe makini sana ukipita katika barabara za Bongo. Yaani huo ndio ukweli mchungu ambao tunatakiwa tujifunze. Mimi nashangaa Rwanda wameweza vipi kuweza kuziheshimu sidewalk na kuheshimu miji yao, mji wao wa Kigali. Wameweza vipi alafu sisi tunashindwa vipi? Mimi nadhani tu implementation of the law haijafanyika. Lakini mimi naamini wakiamua kufanya ile implementation ya law, basi watu watakuwa na adabu. Yeah. Haziheshimiwi sidewalk Bongo. Bongo sidewalk haziheshimiwi. So maeneo haya Vingunguti, ile barabara niliyopita, moja kwa moja inakuja kuungana na hili hapa na hapa barabara ya Nyerere. Yeah. Hii ni Nyerere Road ambayo nayo sasa hivi imewekwa mfumo wa BRT, mabasi yaendayo haraka kama unavyoweza kuona hapa. So niandikie kutoka tulikoanza mpaka kufika hapa, umejionea utofauti gani, mabadiliko gani ambayo umeyaona na ungetamani nini zaidi kiendelee kufanyika katika jiji letu la Dar es Salaam na mikoa mingine ya Tanzania, Afrika Mashariki, na ukilinganisha na maeneo mengine. So lakini kama wewe pia ni mkazi wa Buguruni, Vingunguti na maeneo haya hapa ambayo nimepita katika video hizi, basi niandikie hapo chini kama nimepita nyumbani kwenu au kitu gani ungetamani kukiona, huenda tukapita zaidi, kwa sababu hii ni series katika maeneo yenu haya hapa. Yeah. Bado niko Vingunguti, lakini huku niliko ni upande wa barabarani Nyerere Road naweza nikasema. Na hapa unaweza ukaona Buguruni Taxi Service Center maeneo haya Vingunguti. Lakini hapo unaweza ukaona hiki kituo cha daladala Vingunguti. So ni unyama sana. Yeah. Kwa hiyo na muda sio mrefu Nyerere Road nayo itaanza kupokea magari yaendayo haraka ambayo itakuwa ni moja kwa moja mpaka airport mpaka mjini. Hii ni one way. Highway hii hapa kuanzia mjini mpaka airport Gongo la Mboto kabisa. Kwa hiyo watu wakae tu chonjo. Yep, so unaweza ukaona hao ni wanayanga hao wakiwa wanaenda kwenye jambo lao. Kama nilivyokuambia, leo ni kilele cha wiki ya mwananchi. So Dar es Salaam leo kidogo imekamatwa na kijani na njano. Yep, kama na wewe ni miongoni mwao ambao ulishuhudia hicho kilele, basi tuandikie hapo chini na sisi tuweze kupata experience, tuambie ilikuwaje. Lakini mimi leo nimeitumia kuwapitisha Buguruni, Vingunguti, kwa sababu jambo hilo mimi si langu, mimi ni mwana Lunyasi na tayari nishafanikisha. Tutakutana kwenye ligi wazee ubaya ubwela. So kwa hiyo hayo ndio machache katika mengi ambayo yanapatikana Vingunguti kama nilivyokuambia, unaweza ukaona. Lakini pia Vingunguti imebadilika, of course wamepata machinjio mapya, vijana wamejiajiri pale, wanachoma nyama au wengine wameajiriwa hapa na pale. Kwa hiyo angalau tunapunguza lile gap, japo bado sisemi kama tatizo limeisha, hasa katika tabaka lile la juu la wasomi. Kuna tatizo, lakini at least kuna fursa unaweza ukaziona katika maeneo hayo ambayo mimi nakupitisha, kwamba kama na wewe ni msomi unatazama, unaweza uka unaona kitu fulani cha kuweza kukiboresha. Mfano kama pale ambacho umeona pale katika soko la nyama, watu wanajihusisha na uchomaji wa nyama. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ukaona kama kuna gap na ukaenda ukajichomeka pale ukaingiza kipato, kwa sababu swala la ajira ni kizungumkuti, si hapa Tanzania bali katika nchi zote za dunia ya tatu. So hivyo ndio mambo yanavyokwenda. Yeah, mimi nahitaji sasa kusikia kwenu. Andika hapo chini katika yale ambayo umeyaona, tukiwa bado tuko maeneo haya ya Vingunguti katika hii barabara ya Nyerere ambayo ni barabara sasa imekuwa amazing sana. Soon tu watu wanaanza kufurahia mwendo kasi kwa kuwa mabasi yameanza kuingia mengi sana hapo bandarini. Kwa hiyo wakazi wa huku Gongo la Mboto na Mbagala wakae mkao wa kula. Soon tu. Yeah. Mimi kama Kama nilivyowaambia, naitwa Navigator Chinduli na mimi ndio huyu hapa, naitwa Navigator Chinduli, na leo nilikuwa maeneo haya hapa ya Vingunguti, nimekupitisha Machinjioni, nimekupitisha na mpaka hapa Nyerere Road. Una lipi la kusema? Niandikie hapo chini. Unatazama kutokea wapi pia niandikie hapo chini, tukutane wakati mwingine. Yep. This is Dar es Salaam for you and this is Vingunguti.